Mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV, nianze kukushukuru wewe ambaye kwisha tayari umesubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo, tunakuomba ufanye hivyo, na baada ya kufanya hivyo mjuze jirani yako, rafiki yako, mtu wako wa karibu kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo unazipata ndani ya Extra Online TV na sisi ambazo tunakujuza kila muda, kila wakati. Langu jina ni Lulu Jafar, ambapo ndiye nangurumisha au naendesha hili gurudumu la kukujuza wewe stori mbalimbali za michezo. Kubwa zaidi ni Zakaria HANSPOPE ameshakwisha kuanza safari kuelekea nchini Malawi kwenda kukamilisha usajili wa kiungo anayecheza kwa mkopo ndani ya klabu ya Sherifu ambaye ni Peter Banda. Kama ambapo jana niliweza kukujuza kuhusiana na stori yake, na leo pia naendeleza muendelezo wa usajili wa mchezaji huyu ili aweze kujiunga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. HANSPOPE amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamtazamio mzuri katika kumpata Peter Banda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, la ni kutokana na kile ambacho anakifanya katika timu ya Sherifu, ambapo kuna mengi anafanya yanawavutia walio wengi na yanawavutia hasa hasa viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kutamani kumpata mchezaji huyo katika klabu hiyo kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kimataifa, lakini kitaifa kama ataweza kupatiwa namba katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu tunaelewa wachezaji ni wengi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kuipata nafasi ni kutokana na kiwango chako kuwa juu zaidi ya mwingine. Ndivyo ambavyo ushindani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ulipo. Lakini HANSPOPE ni miongoni mwa watu ambao wanamtazamia sana Peter Banda katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ndio maana amekuwa na ushawishi mkubwa, na mpaka sasa tunavyozungumza Zakaria HANSPOPE yuko tayari au yupo safarini kuelekea nchini Malawi kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa kiungo huyo. Lakini Peter Banda ambaye ni mchezaji kutoka Malawi amekuwa mchezaji wa halali wa klabu ya Nyasa Big Bullet inayoshiriki ligi kuu nchini Malawi, huku akiendelea kuonesha kipaji chake, na hichi ndicho ambacho klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba umekitazamia mara kwa mara kumuona mchezaji huyu katika klabu hicho, lakini pia wakiendelea kutazamia kile ambacho wamekwisha kukisikia kwamba mchezaji huyu anacheza kwa mkopo. Kwa hiyo wana mengi ya kuwafanya kwa ajili ya kumpata na kuweza kumuingiza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na mchezaji huyu.